Ya Super League au African Football League imechezeshwa na Simba imedondokea mikononi mwa Al Ahly, wale waliofungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Oscar Oscar, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, ameamua kuwatania Yanga ambao hawashiriki michuano hii. Inashiriki vilabu 8 tu. Sisi tunawakilishwa na Simba ya Tanzania, lakini Yanga hawamo katika michuano hii. Oscar Oscar yeye ameandika hivi akiwatania Yanga, ameandika hivi: baada ya mkubwa Simba kupangwa na Al Ahly, dogo Yanga kapangwa na nani? Yeye anauliza Yanga kapangwa na nani mara baada ya Simba kudondokea mikononi mwa Al Ahly. Simba imepangwa kukutana na mabingwa wa Afrika Al Ahly ya Misri katika michuano mipya ya African Football League au Super League itayoanza mwezi Oktoba mwaka huu. Simba itaanzia nyumbani katika mchezo rasmi wa ufunguzi na mechi zitakuwa ni kwa mfumo wa mtuano zikianzia robo fainali. Kwa upande wa matokeo ya draw nzima ya timu zote 8 ambazo zinashiriki michuano hii, Simba inajulikana watacheza na Al Ahly, TP Mazembe watacheza na Esperance, Enyimba watacheza na Wydad Casablanca, wale waliowaondosha Simba katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Lakini Petro Atletico watacheza na Mamelodi. Simba wao walikuwa naomba Mungu wakutane na Wydad Casablanca, wale ambao waliwakwamisha kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo ilikuwa ni target ya msimu uliomalizika. Mara baada ya kocha Robertinho kusainiwa Simba, walisema kwamba target yao ni kufika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Isivyo bahati, Simba wakaondoshwa katika changamoto ya mikwaju ya penalti. Ali Salimu alishindwa kuokoa mikwaju ya penalti ile. Lakini kwa upande wa Yanga ambao walikuwa wanacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wao walifanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika huku bingwa akiwa USM Alger. Leo hii Yanga hawashiriki michuano hii ya African Football League na Oscar Oscar anawatania hapa. Je, una komenti gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.